Checking connection. Checking connection. Checking connection. Sha cheki. Nigeni majibu huko checking connection. Sha cheki, mnanisikia? Huko upande wa pili huko checking connection. Mnanisikia huko? Mnanisikia? Sauti yangu inasikika huko? Ah, niambieni mnanisikia? Mnanisikia? Huko checking connection. Mnanisikia? Mnanisikia eh? Haya. Asalamu alaikum. Twajibi. Hivi ile twajibu ilikuwa inamaanisha nini yule? Twajibi nini? Twajibi. Twajibi. Haya. Bana, nafikiri mko wazima. Mimi mwenzenu ndo nimeamka sasa hivi. Ndo nimeamka sasa hivi na nimekuja direct ofisini hapa, kuna kazi nilikuwa nijamalizie kidogo. Nikasema niwasalimie tujuane, wale ambao mlitia vindege mlichukua ya kuambiwa mkuchanganya na ya kwenu, mahusiano yenu yanaendeleaje huko? Mliweka vindege mahusiano yanaendeleaje huko? Msimamo ni ule ule. Kama uombi msamaha tukusamei. Yaani wala msiumbe wanangu. Mwaka huu ni twajibi. Kama mtu aombi msamaha tumsamei. Sasa bwana, mimi ndo nimeamka bwana. Hamna mwafaka wala mwanini. Anatakiwa aombe msamaha. Hilo ni jambo la uhakika kabisa wanangu, na wala msijali. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kulisimamia hilo. Maana nimwambia viongozi waniachie. Maana mimi ndo bingwa wa Nongwa. Kwa hilo waniachie. Ni tuombe msamaha. Aseme kabisa tena akiendelea kubishabisha tutawaambia aombe msamaha ukapiga magoti. Alikuwa na video kapiga magoti. Nisameheni. Na atasema tu, yani nyinyi niachieni mimi. Nimwambia engineer, nimwambia Arafati, nimwambia wajumbe wote, niachieni mimi. Yani msamaha ataomba tu. Yani ataomba tu. Masiala ni. Ya lazima aseme. Na yani navyozidi kwenda mbele na kuja kutangaza. Tulikuwa tunataka tuombe tu msamaha, sasa hivi tutaongeza. Tunataka msamaha wa namna gani? Sasa bwana, nina mchongo nataka niwaambie ndugu zanguni. Sababu mimi nimeamka sasa hivi, naambia nimeamka sasa hivi, lakini vitu vyangu vingi bwana vimekwenda sawa. Sasa hivi nilivyoamka tu mambo yangu mengi yamekwenda sawa. Kwa hiyo nikasema na mimi niwape bwana, niwape huo mchongo bwana. Hivi mnajua ndugu zanguni, ukiwa na sim banking, faida ambazo unaweza ukazipata. Unajua? Yaani unajua ni ile sim banking ukawa nayo kwenye simu yako, faida ambazo unaweza ukapata sim banking. Nani? Kesho nakuja Arusha inshallah. Kesho asubuhi niko Arusha. Kesho inshallah asubuhi sana. Taondoka na ndege asubuhi niko Arusha. Nawaambia kuhusu sim banking. Mnajua faida ambazo mnazipata kwa kuwa na sim banking. Nataka niwaambie, nigie bana, nigie mchongo, niwaambie wanangu kuhusu sim banking hapa. Chap kwa haraka. Yaani asipoomba msamaha yeye wiki hii, wiki ijayo tutaanza kuambatanisha na watu ambao watakiwa waombe nao msamaha. Anatakiwa asindikizwe labda na mtu mwingine kuja kuomba msamaha. Ataomba tu. Yaani hilo jambo nimelishikilia mimi mwenyekiti, msiwe na wasiwasi. Msamaha tutaombwa tu. Idha anataka au hataki. Sio mtu useme nisameheni. Bana, nataka sasa niulizeni maswali matano afu niyajibu hapa. Watu wote ambao mna account na CRDB, niulizeni maswali matano Alafu niajibu hapa. Tumeshakubaliana swala la msamaha liko pale pale. Yaani hatuyumbi. Mwaka huu hatufuniki kombe na mwanaharamu hatapita. Msamaha uko pale pale. Lazima mtu, na nimewaambia ikichelewa wiki mbili msamaha hujaombwa, tutaomba msamaha wa video sasa. Mtu akawa anapiga magoti, mikono juu, mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu, mikono juu. Alafu tunamwambia kila aimbe. Kamchukue Dulla Makabila aje muimbishe kuomba msamaha. Unaoa lini? Swala la kuoa tuliacheni. Yanga tunacheza lini? Yanga ina mechi Ethiopia, tuna mechi Ethiopia ya kwanza ya CAF Champions League itapigwa tarehe 14. Kwa hiyo tunaondoka hapa tarehe 12 inshallah. Tarehe 14 tunafika, tunacheza mechi pale Ethiopia. Mechi ya kwanza, mechi ya pili inapigwa Zanzibar. Zanzibar kule tutakuwepo wote wanangu. Hapa nafikiria mwenyewe nisiende Ethiopia, nibakie hapa twende Zanzibar tukafanye screening ya wazi, nikaangalie na wanangu wa Zanzibar. Tukaangalie na wanangu wa Zanzibar mechi ya wazi kabisa. Faidi Musa amefanya operation, miezi mitatu atakuwa nje ya uwanja. Msamaha ataomba tu. Msiwe na wasiwasi. Yaani msamaha ataomba tu. Pamoja sana wanangu wananchi. Pamoja sana wanangu wananchi, tuko pamoja. Ni kitu gani unahisi mashabiki wa Yanga tutakumbuka nacho? Miwani. Wana Yanga watanikumbuka sana kwa miwani mwanangu. Boka na Baleke tarehe 14, yes. Tayari ITC zao zimeshatoka na mwalimu akiona inafaa kuwatumia atawatumia. Nachu umejiunga? FBI, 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 FBI. Nachu, una kazi? Mechi ya Ethiopia inapigwa saa ngapi? Saa 9. Saa 9 mchana. Saa 9 mchana. Watu niwapa nafasi muulize maswali, amuulizi. Haya, bado maswali mawili. Kuna mtu kapigwa kisa kindee, kaambiwaje kwa huyo ALLY Kamwe, maana aliyetuma ashaondoka sasa hivi hakufikia. Kama umefukuzwa njoo, tutaishi tu wote kama kaka na dada. Okay. Yao Kouassi ameshapona au bado? Of course ameanza mazoezi, kwa hiyo bado hajarikava vizuri. Jamani, Ali nakupenda, nakupenda pia. I love you so much. Unajua kuna tofauti ya kuambiwa nakupenda na I love you. I love you so much. Ataomba msamaha. Nishawaambia viongozi waniachie mimi. Mimi ndio mamlaka ya Nongwa duniani. Yaani lazima tuombwe msamaha. Sitaki ruksa zako Nachu, sitaki. Kukucrush unaruhusiwa, unaruhusiwa. Mechi ya CB itaonyeshwa, mechi itaonyeshwa, yes. Vivi kaka Simba tunakosea wapi? Simba mnakosea kwenye kucheza mpira. Mna biashara nyingine mngeweza kufanya zikawafaidisha. Mpira sio kazi yenu. Bana, nakukumbusheni jamani, mchongo ni sim banking. Waini sasa hivi, download application ya sim banking kwenye simu yako. Ukishakuwa na application ya sim banking, fanya miamala kupitia sim banking uweze kuingia kwenye draw ya kujishindia zawadi mbalimbali. Nimekuambia hapa. Bweka, bweka, unanitisha. Haya bwana, niwatakieni jioni njema. Inshallah mimi narudi kulala hapa. Bye.